Wanakwaya, kuna nafasi pale, msitoke nje na acha viti pale, sababu mumeshaanza kutoka. Kwa hiyo yeyote mwenye kuwa nje ku corridor, tafadhali ingia. Tafadhali ingia.
So we're going to ask everybody who's in the corridor to get in.
Ya, si vizuri kusimama simama huko nje.
It's not good to stand outside.
Yeah.
Amen.
Tutaanza na huduma ya kubariki watoto.
We're going to start with the service of blessing the babies.
Na tutaita mtoto anayeitwa Ana Sabuni.
We're going to call the first child Anna Sabuni.
Na tutaita mtoto Mawazo Mlondani.
And we're going to call the second Mawazo Mlondani.
Mlondani na Amila Marie Gilen.
And Al. Amen.
Kwa hiyo hao watoto wanaweza kuja hapa mbele pamoja na wazazi.
So the parents can come in with their babies.
Karibuni, tufanye haraka sababu muda nao tujaribu.
Welcome. If we can come faster. Amen.
Yeah.
Amen.
Karibu. Mawazo Mlondani sijamuona. Anaandaa sasa Marie Gilen sijamuona.
Amen.
Tunawasubiri jameni.
We are waiting for you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Waje na wazazi.
If they can come with the parents.
Kuna baki mtoto mmoja.
Just one child remaining.
Mawazo Mlondani.
Mawazo.
Aembe mtoto haiko hapa? Anakuja? Ah. Nitaomba wasomaji wetu watusomee kitabu cha Methali 22.
We're going to read in the book of
Yeah.
Proverbs.
Methali 22 na mstari wa pili.
Proverbs 22, 2.
Ni andiko yenye mara kwa mara ninaposimama hapa
It's a scripture that most of the time when I'm standing here,
na sikosi kuisoma.
and I usually read it.
Mtoto aje haraka sababu haya nitakayozungumza inahusu wazazi, watoto hawasikii.
The things that I'm going to talk about, it doesn't concern the kids, but it concerns the parents.
Methali 22.
Proverbs 22.
Tusomee mstari wa 6
And we're going to read 6.
na mstari wa 15.
And we're going to skip, go to 15.
Tunasoma Methali 22 mstari wake wa 6 inasema,
Amen.
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
15.
15.
15 inasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wazazi, tunasikia?
Parents, do you hear?
Tunasikia?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kitabu cha Methali
In the book of Proverbs,
kinatiwa katika kundi ya vitabu vyenye hekima.
It's among the book of wisdom.
Na hekima
And wisdom,
na ndiyo inayofanya wewe mzazi na mimi
and that makes you as a parent, you and I,
kumtia mtoto katika njia ipasavyo.
To put a child in the path that is needed.
Kwa hiyo mzazi asiyekuwa na hekima,
So a parent without wisdom,
mtoto ataenda katika njia potofu.
The child will go in a lost path.
Amen.
Amen.
Wazazi, tuna hekima?
Parents, do we have wisdom?
Sio mimi, ni maandiko inasema.
It's not me saying, but it's the scriptures.
Kwa hiyo tunasaidia watoto kwa njia ya hekima
So we are helping the kids through the way of wisdom
na kuondoa ujinga wa watoto
and to take away the foolishness in child And through whipping.
kwa njia ya fimbo.
Am I right?
Amen.
Amen. A flock.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kama unamnyima mtoto fimbo,
And if you do not discipline your child,
mimi sijui itakayotokea, lakini maandiko inasema ukitaka kuondoa ujinga wa mtoto,
I don't know what will happen. But the scripture says that if you want to take away the foolishness in the child, use a rope to discipline.
tumia fimbo. Amen.
Amen.
Fimbo ya hekima.
A rope with wisdom.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Fimbo ya hekima.
A rope with wisdom.
Kwa hiyo maandiko inatuhimiza ya kuwa tuwe na hekima ili tupate kulea watoto wetu.
So the scriptures, it encourages that we have to have wisdom so we can raise our kids.
Na haya yote tunayofanya siku ya leo kuleta watoto,
And all what we're doing here to bring the kids is Jesus who said it.
ni Yesu aliyesema, asema acheni watoto wadogo waje kwangu.
And he said, let the little kids come to me.
Na sababu wanafunzi walikuwa wanakataza watoto wasipelekwe kwa Yesu.
And the reason, it's because the disciples, they did not want kids to go closer to Jesus.
Na ndipo Yesu akasema, asema acheni watoto wadogo waje kwangu.
And that's when Jesus said that let the little kids come to me.
Asema msiwazuie, kwa sababu hao ndio mfano
He said, do not stop them. Because he said they are the example of the kingdom of God.
wa ufalme wa mbingu. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya watoto kuna kitu fulani kenye Yesu aliona,
Praise the Lord. So in children, there's something that Jesus saw.
na ndiyo nataka tusome katika kitabu cha Mathayo
And that's why I want us to read. We're going to read in the book of Matthew
18, Mathayo 10, Injili ya Mathayo 18
19, Matthew 18,
na mstari wa 2 hadi wa 4.
2 to 4.
Tusomee kwa haraka.
If we can read quickly.
Tusomee kwa haraka. Mathayo 18.
Matthew 18.
Wakupe microphone.
If you can have a mic.
Ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Akaita mtoto mmoja, akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama watoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Amina.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nilipenda Kiingereza ilitoa mambo mawili.
I liked in English version, it said two things.
Alisema msipobadilika kama hawa watoto
He said, if you do not change like these children,
na msiponyenyekea kama hawa watoto.
and if you're not humble as these children.
Kwa hiyo Yesu alitoa mfano huo
So Jesus brought this example
ya kusema katika maisha ya watoto ni wewe ndiye una mamlaka ya kufanya nini, ya kukata njia.
that in the life of a child, As a parent, you have a way to lead in the path.
Sababu watoto wako rahisi kubadilika,
Because children are very easy to change.
sababu watoto wako rahisi sana wakiwa wanyenyekevu,
And children are very easy to be humble.
na ndiyo hapo mzazi anapata nafasi ya kuhamisha hekima, pia kuwanyoosha.
And that's where parents get a place to transfer wisdom and also to straighten them.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya watoto kuna udhaifu fulani,
Amen. So in children, there's a certain weakness.
na ile pengo ni wajibu wako mimi na wewe kama wazazi.
And that place, it's up to you as parents.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma habari za Musa, Biblia inasema hivi, Musa akamwambia Mungu,
If you read the story of Moses, the Bible says this, that Moses told God
asema mimi sijui kusema, mimi sijui kusema.
that I don't know how to speak. That I don't know how to speak.
Na sababu Musa alikuwa na kazi kubwa
And because Moses had a great job
ya kwenda kusimama mbele ya Farao na pia kusimama mbele ya wana wa Israeli, sababu ilifika wakati ya ukombozi, na ndipo akasema, asema mbele ya Musa au mbele ya Farao, mimi Musa nitakuwa na maneno gani
to go and stand before Pharaoh and also to stand before the nation of Israel, it was the time of salvation. And that's when he said that before Moses, that before Pharaoh, that what words do I have before him?
ya kumshawishi Farao na wana wa Israeli, nitakuwa na maneno gani ya kuwaambia?
That to convince Pharaoh and also the children of Israel, and which words do I have to tell them?
Kwa hiyo ukiangalia maneno hayo ya Musa
So if you see what Moses said,
inaonyesha ndani yake hamna chochote cha msaada Anaweza simama mbele ya Farao.
it showed inside him There was nothing of help standing before Pharaoh.
Lakini kwa uwezo wa Mungu, sababu Mungu alimuwezesha, akamwambia, asema, haujui mimi njo natengeneza kinywa,
But through the power of God, because God helped him, and he told him that you don't know that I'm the one who created mouth.
kwa hiyo utaenda.
So you're going to go.
Na sababu naendelea kuomba mtu wa kusema kwa niaba yako, nitakupa Haruni, na huko utakapoenda mimi nitakufanya wewe kuwa kama Mungu.
And because you continue praying, that as person to speak on your behalf, I will give you Aaron. And where you're going to go, I will make you to be like a God.
Na hayo yalitosha ili Musa apate kusimama mbele ya Farao.
And those was enough so that Moses can stand before Pharaoh.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wanahitaji wewe kuchukua nafasi, sababu mtoto eko rahisi sana kubadilika.
Praise the Lord. So children, they need you to take a place because a child is very easy to change.
Mtoto eko rahisi kuelekezwa.
The child is very easy to be guided.
Na ndiyo sababu lazima tuwe na hekima ya kufundisha neno la Mungu.
And that's the reason why we have to have wisdom to teach the word of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua, nataka nikupe mfano.
I want to give you an example.
Kuna familia moja, sitakwambia jina, lakini ile familia mara kwa mara wanakaa na watoto jioni,
There's a family. I'm not going to tell you the name. But that family, most of the time they sit with the kids.
wanaomba Mungu.
They pray to God.
Na ukiangalia gisi watoto wanavyoomba, utajua ya kuwa hawa wanafundishwa neno la Mungu.
And if you see how the kids pray, you will know that these kids have been taught the word of God.
Ilifika siku moja, huyu baba akaambia watoto, watoto wadogo, asema mimi nataka ingia katika mafungo
It was one day that this father told the children, very young kids, the father told the kids that I'm going to go and fast and pray.
na nitafunga siku 3.
And I will fast for 3 days.
Watoto wa hapa Marekani, umwambie toka asubuhi hadi jioni bila kula.
Children here in America, if you tell a child here in America from morning to afternoon not to eat, and they asked the father, he said, really?
Wakamuuliza baba yao, asema really? Siku 3 bila kula.
3 days without eating?
Unakuta watoto wana panic.
You see that the kids are panicking.
Lakini mzazi aliwaambia, asema siku 3, siku 3.
But the father told them that 3 days, 3 days.
Watoto sasa wao njo waliingia katika wasiwasi, sababu walijua, asema hapa hakuna mtu anaweza kaa toka asubuhi hadi jioni bila kula.
And now the kids, they are the ones who were worrying because they knew, because they knew that you cannot sit from morning all the way to afternoon without eating.
Nakwambia ilipotoka asubuhi kufika jioni, watoto wanatoka shule.
Since morning and till afternoon, the children came from school.
Papa huko unahitaji maji?
They asked the father, are you there? Do you need water?
Niko na maji hapa, ingalie nikusaidie.
I have water here I can help you with.
Baba asema siku 3.
The father said it's 3 days.
Hii ingali siku ya kwanza.
It's just the first day.
Na sababu ya hiyo watoto wanafanyaka vikao.
And for that reason, kids had a meeting.
Asema baba anafunga.
He said, Father is in prayer.
Atakufa, atakuwa, ataishi kweli?
Is he going to live or is he going to die?
Siku 3.
3 days.
Baada ya siku 3.
And after 3 days, and truly these 2 days,
Na kwa kweli hizi siku 2 ilikuwa usumbufu sababu watoto
it was a disturbance because the children, they didn't believe
hawaamini ya kuwa asema mtu anaweza kaa siku 3 bila kula.
that a person can live 3 days without eating.
Baada ya siku 3, watoto wakaenda kwa baba.
And after 3 days, the children went to the father.
Asema ulikuwa na njaa, ulisikiaje?
He said, when you're hungry, how did you feel?
Na nilikuwa na wasiwasi.
I was worried.
Siku 3 haiwezekani.
3 days, it's impossible.
Uko weak, uko mdhaifu.
Are you weak? Are you weak?
Sasa uko je?
How are you feeling?
Na uliwezaje?
How did you succeed?
Na mtoto akikuuliza hayo maswali, ni wewe kujibu sasa.
And when a child asks you these questions, it's you to answer them.
Unapaswa kuwaambia.
You have to tell them.
Sababu ule baba nilimuuliza.
Because that father, I asked them, like, what did you tell your children?
Asema uliambiaje watoto? Asema nilikaa nao.
He said, I sat down with them and I told them that these 3 days that I was praying for you so that you can be senators, that I brought you here not to be destroyed, so you have good life.
Nikaanza kuwaambia zile siku 3 nilikuwa nawaombea muwe wa seneta, nimewaleta hapa sio kuharibikiwa, mupate maisha mazuri. Hii nyumba tuko nayo ni sababu ya maombi.
That this house we have, it's because of prayer.
Watoto asema nilikuwa nawaombea, watoto wanaenda shuleni, asema baba anatuombeaka siku 3 bila kula.
And then I was praying for you. And the children went to school. He said, the Father prayed for us for 3 days without eating.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ile ni mbegu mzazi alipanda ndani ya watoto, na watoto hicho hawawezi kusahau kamwe.
That is a seed that a parent is putting in children. And children will not forget that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe mzazi unapaswa kuwa mbunifu, mbunifu, creative.
For that reason, you as a you You have to be creative so that a child,
ili mtoto umwonyeshe jambo moja ya kiroho yenye itabaki katika maisha yake na itakuwa swali kila siku kwako.
you can show them a spiritual thing that will remain in their life. And it's going to be a question towards you.
Bwana asifiwe sana. Na wewe lazima uwe na jibu.
Praise the Lord. And you have to have an answer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo picha pia iko katika kitabu cha Yona sura ya 3.
And that picture, it's in the book of Jonah 3.
Maandiko inasema wakati Yona alipoenda kuhubiri
The scripture says that when Jonah went to preach
katika nchi ya Ninawi, asema wale watu walipokea neno, na wakati walipopokea neno, mfalme wa Ninawi aliamuru, asema kuanza yeye mfalme hadi chini,
in the country of Nineveh, that the people received the word. And when they received the word, the king of Nineveh, he made a command that from the king all the way to the bottom child,
hata mifugo isipewe chakula.
even the stock not to be given food.
Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya nini?
Praise the Lord. Why?
Kwa ajili ya kukubaliwa ili dhambi zao zipate kuondolewa.
So they can be accepted and their sin to be washed away.
Kwa hiyo usihurumie mtoto,
So do not feel pity for a child.
sababu siku ya leo tunakuwa ya vipaji ya kujaza mameza na makukis,
Because nowadays we are very talented to put our tables with full of cookies.
vipaji vya kujaza mameza na majuisi,
We put a lot of juice on the tables.
vipaji vya kujaza mameza na malays, sijui nini, na McDonald's.
We are full putting food, McDonald's on the table.
Lakini hiyo ni majukumu yako ya wewe kwenda kazini kurudi, lakini kuna jukumu zaidi yenye inafanya wewe kuondoa ujinga ya watoto ili wapate kufuata njia ipasavyo.
But that is your responsibility. And to go to work and come back. But there's another responsibility that makes you that to take away the foolishness so they can take a path that is needed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ile njia ni kuwalisha neno la Mungu.
And that path is to feed them the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tunaenda kubariki watoto, na haya tunaenda kufanya ni Yesu aliamuru, ili alisema leteni watoto kwangu, na hata akawabariki, sababu hapo zamani watoto walikuwa hawafai.
So we're going to bless the kids. And what we're doing is Jesus who commanded. And he said, "Bring the children to me." And he blessed them. Because in the old days, the kids were not counted.
Mimi sijui kwa nini waliwazuia, lakini nakumbuka kule kwetu, kule kwetu Lulimba, ilikuwa mtoto hawezi karibia hata mgeni, lazima umnawishe.
I don't know why they were stopping the kids. But I remember back home in Lulimba, it was a child cannot go even closer to a visitor. You have to put them clean.
Sijui sababu tunazuia watoto sababu ni wachafu,
I don't know why we stop the kids, maybe because they are dirty.
lakini Yesu anasema leteni watoto waje kwangu, na hao wawe mfano kwetu sisi wazazi.
But Jesus said, He said, "Bring the children towards me." And those kids will be an example to us, us as parents.
Na ndiyo sababu lazima pia tuheshimu watoto.
And that's a reason why we have to respect children.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sina mengi, nitaalika wazazi waje hapa mbele,
I don't have a lot, but I'm going to welcome the parents to come forward.
na wawe wanashika watoto.
And while they are holding their babies, let's stand up here and facing the congregation so that
Tusimame hapa mbele na tuangalie kule nyuma, ili kanisa ishuhudie jambo hili.
the church can witness something.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Fasi iko hapa mama, tusogee hapa katikati, tusikae kukona.
We have more space. Amen. Amen.
Yeah. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huyu ndiye Marie Gilene, ndio, na Ana Sabuni
That's Marie, Anna Sabuni,
na Mawazo.
and Mawazo.
Mawazo ndiye mama, eh? Oh, sababu gisi uliniandikia. Oh. Oh. Ah, ni wewe ndio uliniandikia vibaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, okay. Kwa hiyo mtoto jina lake ni Bilengana Aembe.
So the child's name,
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo wazazi
So children, the parents,
na wasimamisha mbele ya kanisa,
I'm making you stand before the church.
na tunaenda kutia watoto wakfu.
We're going to present the kids, dedicate.
Yeah. Yeah. Na sababu ya hiyo tunavyowasimamisha mbele ya kanisa,
And for that reason, while we make you stand before the congregation,
tunataka mkubali kwa haya maneno
we want you to accept through these words
ili kanisa ipate kushuhudia.
So that the church can witness.
Kwa hiyo nitasoma.
I will read.
Wakati ninaposoma, na ndipo mtaitika ndiyo mbele ya kanisa.
And while I read, And you're going to say yes before the church.
Na haya ni kwa wazazi.
And this is to the parents.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nataka nisome text kisha mtasema ndiyo.
I'm going to read and then you're going to say yes.
Sababu najua muko hapa kwa ajili ya ndiyo.
And I know that you are here for
Na ndiyo iwe ndiyo.
You are here for a yes, and let your yes be yes.
Sio ndiyo hapa kanisani, hata nyumbani.
Not yes here at church, but also yes at home.
Na pia msitoe sababu.
And do not bring reasons.
Sababu siku ya leo tunakuwa na vipaji ya sababu.
Because nowadays we have a lot of reasons.
Na sababu yetu tunajifanya kuwa busy sana na kukosa muda wa kukaa na watoto.
And our reason is because we're so busy, we don't have time to sit with the kids.
Na sababu yetu ni kusema tunaenda tafuta cheque ili tuwalishe.
And our reason is we're going to look for a check so we can feed our children.
Hiyo ni majukumu.
Those are responsibilities.
Lakini katika maisha ya kiroho
But in a spiritual life,
ni kuwa watoto wetu watembee katika njia ipasavyo.
is that our kids should go in a good path.
Na lazima mukiri mbele ya kanisa.
And you have to confess before the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Naenda kusoma.
I'm going to read.
Kwa msaada wa Mungu, naleta watoto hapa mbele ya kanisa, na pia kwa msaada wa Mungu, Mungu aniwezeshe kwa uaminifu na uvumilivu na upendo kujenga hawa watoto kwa neno la Mungu, tabia inayompendeza Kristo, kwa furaha, ili Bwana aishi pamoja nao milele hata milele. Ikiwa mnakubali, wazazi wanaosimama mbele, mseme ndio.
If you accept, the parents The parents are standing, you have to say yes.
Ndiyo.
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 Amen.
Amen.
Ya pili.
Amen, amen.
Ndiyo.
The second.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahakikisha kwa uwezo wa Mungu kulinda watoto wetu kiakili na mwili, pia katika maisha ya kiroho, kuwaonyesha njia ya ufalme wa Mungu katika hekima ya Mungu, upendo wa Mungu. Mungu anipe nguvu niendelee kuwatumikia, bali nisiwaharibu au niende kinyume ya mapenzi ya Mungu. Mkiingereza wanasema abuse, sijui Mkiswahili wanasemaje, lakini nafikiri mnaelewa. Kwa hiyo hapa ninasema nahakikisha, nahakikisha. Kwa hiyo wazazi mbele ya kanisa.
So parents before the church.
Ndio. Tutaanza, okay, yeyote tu, karibu.
Welcome.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Ndiyo.
Amen, amen.
Ndiyo, kwa neema ya Mungu.
Amen.
Ndiyo.
Amen, amen.
Mama, ulishasema?
Ndiyo.
Oh, sikusikia sauti yako. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa, nawatambulisha watoto hawa.
So the church, I present you the children.
Tunatawatia wakfu.
We want to dedicate them.
Maana yake kuwatia mbele za Mungu.
It means we are putting them in before God.
Na tunatimiza maandiko kama vile Biblia inavyosema.
And we are accomplishing the word as it says.
Na kama vile Yesu alivyosema.
And as Jesus said, that these children
watoto hawa wawe watoto wanaokubalika mbele za Mungu.
should be children That are accepted before God.
Kuna yale yenye wazazi wanaweza kufanya.
There are things that the parents can do,
Lakini kuna yale yenye wazazi hawawezi.
But there are things that parents cannot do.
Wanahitaji msaada wa Mungu.
But they need the help of God To give them the word of God, Love.
Kuwapa neno la Mungu. Upendo. Wakiwa wadhaifu kuwaombea.
When they are weak, to pray for them.
Kuwaombea maisha ya kesho.
To pray for their future.
Hiyo haitoki serikalini.
That does not come from the government,
Lakini hayo yanatoka kwa Mungu.
But that comes from God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tutaenda kuomba Mungu.
So we're going to pray.
Nitaomba wachungaji, kila mtu achukue mtoto mmoja.
I'm going to call the servants of God to take one child.
Wapokee microphone wazazi.
Mama Dorcas, chukua mtoto. Tunaenda kuomba Mungu.
We're going to pray.
Kanisa, tusimame.
Church, Let us stand up.
Tusimame. Mimi namshika Marie Guylaine, Pastor Emmanuel eko na Ana Sabuni na Mama Dorcas eko na
I'm holding Marie, and Pastor Emmanuel is holding Anna.
Bilengana.
Bilengana Aembe.
Bilengana Embe.
Yeah. Tunaenda kuomba Mungu.
And Mama Dorcas is holding Bilengana.
Tunaenda kuomba Mungu.
We're going to pray to God.
Baba Mtakatifu, kanisa funga macho, nyosha mkono wako wa baraka.
Hallelujah. Hallelujah.
Tuungane pamoja, tupaze sauti. E Mungu wa rehema, haya tunayoyafanya ni kulingana na maandiko matakatifu. Ulisema, leteni watoto waje kwangu, na hata Bwana walivyokuletea watoto ukawabariki.
Embe mikononi mwako. Maana ndivyo neno lako lilivyosema, Papa.
Katika jina la Yesu tunaweka watoto mikononi mwako.
Umesema tulete watoto mbele zako Yesu. Watoto waje kwako.
Bwana, walinde, uwe pamoja nao.
Maana ni zawadi kutoka kwako, Mfalme wa ajabu.
Maandiko inasema watoto hawa ni zawadi, na wewe ni ulitoa zawadi kwa familia. E Mungu, katika jina la Yesu, haleluya.
Maisha ya watoto hawa, Papa. Bariki maisha yake.
Ni wewe unayelinda, ni wewe unayelinda Bwana. Sisi tunawakogesha maji, tunawalisha chakula, lakini wanavyokuwa katika hekima na katika mwili ni wewe unayefanya. Katika jina la Yesu, Bwana wawezeshe, wazunguke, waepushe na hewa mbaya katika jina la Yesu.
Yesu.
Haleluya. Naweka hata wazazi mikononi mwako, uwape hekima, uwape hekima Bwana ya kulea watoto hawa. Neema yako endelee kuwazunguka.
Yote ya kusimama kinyume na mapenzi yako juu ya watoto hawa yalaaniwe kwa jina la Yesu Kristo.
Ni katika jina la Yesu. E Mtakatifu, haleluya, haleluya.
Acha damu yako iwafunike.
Damu ya Yesu iwe pamoja nao.
Damu yako ifunike watoto wetu.
Neema yako iwazunguke.
Wanapokomaa na watoto wengine waonekane watoto wa tofauti na wengine kwa jina la Yesu Kristo.
Ni katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana wabariki, twende tukae.
May God bless you.
Amen.
You can sit down.
Sijui mnipokee hii microphone jamani. Asante. Bwana Yesu asifiwe.